Ulianza modeling ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miaka 21 ilikuwa. Ndio.
Basi kuna mdada nishaikutana naye akasema mimi siwezi kuwa na mamodo, wanapenda sana kulelewa. Wewe una mshangazi?
Hapana, situmii.
Utumii?
Situmii kabisa.
Utumii mshangazi?
Mishangazi situmii.
We. Eti.
Siwezi kutumia mshangazi kwa sababu kwanza najali afya yangu pia, na kwa sababu yeye age go, mimi niko huku chini bado.
Kwani ejigo maana yake nini? Yaani yeye anakuja na nini?
Tayari yeye ujana wake kashautumia huko, sasa uzee wake aje kumalizia kwangu inakuwa ni changamoto.
Akitokea mwanafunzi.
Asitumii kabisa, au ndo situmii kabisa. Ni bora hata kwa mshangazi naweza nikajaribu, ila kwa wanafunzi ndo siwezi kabisa.
Kweli au nyuma ya pazia ndio ile miaka 30 tunaionaga kweli huko mtaani.
Kwa hajui hata kudanganya kwanza. Hujui hata kudanganya.
Unapenda watu sana, angalau utakutana naye lazima uanze naye.
Watu walikaangu tu.
Unapita nao sana mboys.
Hapana, hapana. Mimi na mwanamke wangu mmoja tu afu nampenda.
Upo kwenye mahusiano?
Niko kwenye mahusiano.
Yana muda gani?
Almost kama miezi 6 sasa hivi.
Miezi 6. Mapya hayo kabisa.
Yamedumu.
Bado mpo kwenye kata wewe. Hamna bwana kata na wewe.
Yamedumu.
Majina vipi, mleta majina gani? Mletana majina baby, sweet au majina yako kwenye kitambulisho cha NIDA?
Mimi namuita jina lake tu kwa sababu hao mengine ni ya uongo kweli.
Mtafika stage kule kuvaa sare ya kitenge nyinyi. Mtavaa sare ya kitenge mnaitana majina.
Bado level hatujafika.
Hatua kuvaa sare za kitenge, huyu avae shati na huyu kitenge. Lakini unasema mara nyingi hapo mwenye bunda anakuwa mwanamke. Kifikia hiyo hatua mmevaa sare za kitenge, mwenye bunda anakuwa mama. Sio kweli?
Yes. Sasa hapo nani yeye?
Anakukera na nini?
Mwanamke wangu.
Eh?
Si mtu ashiki simu zangu kwa wakati kwa sababu yeye anasoma, Ni mwanachuo. Kwa kama sasa hivi kipindi cha mitihani hiki simu zangu.
Usikasema mwanafunzi ndo anakaa nao mbali.
Sasa nikajua nazungumzia wanafunzi miaka 30.
Kwani mwanachuo sio mwanafunzi?
Sasa hapo nimejichanganya. Kwa nikajua nazungumzia hawa miaka 30 hawa. Miaka 30 huko situmii. Anasoma, ni mwanachuo. Kwa kipindi cha mitihani kama hiki, kwa sababu UE inakaribia kidogo, mawasiliano inakuwa ni changamoto.
Anasomea nini?
Ni account, anasoma TIA pale, ni account, si masuala account ya.
Sasa hauhisi mapenzi yako ni mapya sana wewe kuingia kwenye jumba la washindi? Siku 70 na sio mchezo.
Kwa sababu yeye kwanza kanipa baraka zote, yani mimi niwe hapa.
Wewe unaweza kukaa siku 70 na bila mpenzi wako?
Naweza kwa sababu ni kazi.
Unaweza?
Naweza kwa sababu ni kazi.
Sasa utaishije?
Nitaishi kwa sababu yani naweza nikatolea labda mfano kitu kidogo. Unajua kila kitu ni maamuzi. Yaani leo mimi naamua kwamba nataka kufanya kitu fulani. Kwa sababu nimeamua kukaa siku 70 bila mpenzi wangu, na yeye kanipa go ahead ya mimi kwenda, na maana yeye pia atanisubiri, mimi pia naweza kumsubiri nitakapokuwepo nipo huko.
Vipi akitoka chuo akirudi labda kule akikutana na vitu ambavyo vinamsumbua chuoni, huwa akikuuliza wewe unamsaidia vipi?
Ni ushauri tu wa kawaida, tunaongea, tunaekana sawa, tukishaongea.
Changamoto yake kubwa ni nini anayokuambia? Chuo.
Changamoto yake kubwa ni chuo tu, kwa sababu yeye anasoma.
Nini? Tunajua ni chuo. Changamoto kubwa ni nini anayokuambia?
Changamoto yake yeye, ya, wazazi wake. Kwa sababu changamoto ya kwanza, mimi na yeye dini tuko tofauti, yeye ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Kwa hata ikitokea siku inatakiwa tufanye malengo ya kuja kufikia sehemu nzuri, labda ya kujenga familia au ya kuwa pamoja au ya kuishi pamoja, kwa hiyo itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ngumu eh?
Sijui kama mimi nitaweza kubadilisha dini.
Kwa huko hujafikiria. Umeona vijana wako lakini.
Boy, wewe unamchezea mtoto wa watu boy.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.